Nikukaribishe mwanamichezo, tukujuze kwa uchache kutoka viwanjani leo Alhamisi ya Februari 2, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Kianzia hapa nyumbani, klabu ya Singida Big Stars inajiandaa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Simba. Jioni ya jana wakiwa mazoezini, walitembelewa na kocha wa Al Hilal Omdurman Florent Ibenge aliyoko nchini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wake wa kwanza wa hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kocha Florent Ibenge alipata wasaa kubadilishana mawazo na rafiki yake wa muda mrefu Hans van der Pluijm ambaye ameshinda tuzo ya kocha bora wa mwezi Januari, pamoja na kiungo Bruno Gomez aliyeshinda tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Januari. Singida Big Stars itashuka dimbani kesho Ijumaa saa 1 usiku kuwakabili wekundu wa Msimbazi Simba katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Na katika hali isiyotegemewa na wengi, vijana wa Jose Mourinho Felix AS Roma wameondolewa kwenye michuano ya Coppa Italia baada ya kukubali kichapo cha magoli 2-1 toka kwa Cremonese katika mchezo wa robo fainali ya kwanza usiku wa jana. Mchezo wa robo fainali ya pili utapigwa saa 5 usiku wa leo, Juventus dhidi ya Lazio, ambapo Juventus wamethibitisha kumkosa kiungo wake Paul Labile Pogba aliyepata majeraha mengine akiwa mazoezini baada ya kurejea kutoka kwenye majeraha ya muda mrefu. Pogba alilazimika kufanywa upasuaji wa goti mwezi Septemba mwaka jana na kukosa michuano ya kombe la dunia, lakini aliumia tena muda mchache tu baada ya kurudi uwanjani mwezi Disemba mwaka jana, na sasa analazimika kuendelea kubaki nje ya uwanja baada ya kuumia tena akiwa mazoezini. Na sasa tutoe jibu ya swali letu la jana lililouliza Gennaro Gattuso amekuwa kocha wa klabu ya Valencia kwa muda gani? Na jibu ni Gennaro Gattuso amekuwa kocha wa Valencia kwa miezi 7 tu. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Alex Samuel, Tony na Coca Boy Champion. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Kaoru Mitoma alijiunga na Brighton akitokea timu gani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya EastAfricaTV. Majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, klabu ya Manchester United imefuzu fainali ya kombe la ligi nchini England Carabao Cup kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2017 baada ya kuwatupa nje Nottingham Forest katika mchezo wa mkondo wa pili wa nusu fainali ya pili baada ya kuwachapa magoli 2-0 na hivyo kufuzu kwa jumla magoli 5-0 kufuatia ushindi wa magoli 3-0 katika mchezo wa mkondo wa kwanza. Jadon Sancho jana alirejea kikosini baada ya kukosekana kwa muda mrefu na Anthony Martial naye alirejea baada ya kupona majeraha. United watakuwa wakijaribu kumaliza ukame wa mataji waliopitia kwa zaidi ya miaka 5 watakapoumana na Newcastle United katika mchezo wa fainali wa Carabao Cup utakaopigwa Februari 26 katika dimba la Wembley. Na mlinzi wa kati wa klabu ya Chelsea Thiago Silva amethibitisha kuwa yuko kwenye mazungumzo ya kusaini mkataba mpya wa mwaka mmoja na miezi 6 na klabu hiyo utakaofikia tamati mwezi Juni mwaka 2024 na huenda wakafikia makubaliano hivi karibuni. Thiago mwenye umri wa miaka 38 na ni miongoni mwa wachezaji wanaoendelea kucheza soka la ushindani wakiwa na umri mkubwa, amesema mpango wake ni kuendelea kuitumikia Chelsea na Chelsea pia wanamuhitaji katika kuimarisha upya klabu hiyo inayoshika nafasi ya 10 katika msimamo wa ligi kuu ya England. Thiago, raia wa Brazil, alijiunga na Chelsea mwaka 2021 akitokea PSG ya nchini Ufaransa. Upande wa touchline, mchambuzi wetu anatupitisha katika viunga vya ligi ya kikapu nchini Marekani, NBA.
Kuelekea kwenye mchezo wa NBA All Stars ambaye inataraji kufanyika Februari 19 mwaka huu 2023 nchini Marekani, timu ya West ambayo nahodha wake ni LeBron James imepata taarifa nzuri ya kumpata kocha ambaye atawaongoza kwenye mchezo huo. Si mwingine ni Michael Malone, kocha wa Denver Nuggets ambaye amewasaidia Denver Nuggets kuwa na run nzuri kwa upande wa West mpaka kufika time kuongoza ligi kwa wiki chache zilizopita. Lakini kwenye timu hiyo kocha huyo atakuwa na faida kwa sababu ana nyota wake Nikola Jokic ambaye alikuwa MVP wa msimu uliopita wa regular season. Kwa hiyo na yeye anaungana pamoja na LeBron James pamoja na Stephen Curry kutoka Golden State Warriors, Zion Williams kutoka New Orleans Pelicans, bila kusahau wachezaji nyota wengine ambao watakuwa naye kwenye timu hiyo kuhakikisha wanarani vizuri. Si mwingine Luka Doncic kutoka Dallas Mavericks. Kwa hiyo hiyo ni timu ya upande wa West ambao taarifa yao nzuri kumpata kocha wa Denver Nuggets.
Michael Malone.
Kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EastAfricaTV.